Mtaona kaskazini, hasa hasa Arusha, ni habu ya utalii kwa upande wa kaskazini kwa hifadhi zetu za Serengeti, Ngorongoro na zingine kule. Lakini upande wa kusini huku tuna vivutio vikubwa, lakini na pia kuna hifadhi za taifa, lakini kulikuwa kidogo hapaja kuwa na miundombinu ambayo ni mizuri, lakini pia kutangaza hizo fursa tulizonazo huku kusini pengine zichangie kwa kiasi kikubwa katika pato la taifa. Sasa baada ya serikali kuwa imeliona hilo, imekuja na huu mradi kabambe ambao utaufanya mkoa wa Iringa kuwa ni habu kwa upande wa kusini mwa Tanzania. Na Iringa sasa itakuwa ni habu kwa mbuga hizo zilizoko kusini mwa, kwa hifadhi za taifa hizo zilizoko kusini mwa Tanzania, tukilenga kwa kuanzia mbuga hifadhi ya taifa ya Ruaha, Ruaha National Park. Ndugu waandishi wa habari, labda ni wakumbushe Ruaha National Park kwa Afrika kwa ukubwa ni ya pili. Ya kwanza ni Etosha ambayo iko Namibia. Na hiyo Etosha iliyoko Namibia sehemu kubwa ni jangwa. Lakini hii ya kwetu hakuna jangwa. Ila kwa ukubwa Ruaha National Park ni ya pili kwa Afrika. Zamani watu wengine labda mnaweza mkawa mmesahau, zamani tulikuwa tukisema ni Serengeti. Sasa Serengeti si tena ya kwanza kwa Tanzania hifadhi ya taifa, ni Ruaha baada ya kuunganisha na ile Udzungwa kama sikosei. Kwa hiyo tumeona tupate mkopo huu wenye masharti nafuu kutoka Benki ya Dunia kiasi cha hela za Kitanzania bilioni 340 ili tuweze kwenda kuboresha miundombinu kule, lakini na kujenga pale kuandaa mji wa Iringa uwe ni hub. Lakini pia tutaangalia pia uhifadhi wa Ruaha Mkuu. Huu mto kidogo umekuwa na changamoto za hapa na pale kwa kipindi kirefu. Lakini pia itakuwa ni kuwapatia fursa wananchi wa kusini na wengine ambao wako maeneo hayo waweze kunufaika kiuchumi kupitia mradi huu. Sasa utaona huu mradi ni mkubwa. Nimeona nianze na Ruaha National Park kwa sababu ni mbuga, ni hifadhi ya taifa ambayo ni kubwa sana. Si hapo tu, mradi huu pia unaenda mbali zaidi ya Ruaha National Park. Utakwenda pia Mikumi, hifadhi ya taifa ya Mikumi tunaifahamu wote vizuri. Si hapo tu, tutaenda mpaka na hifadhi ya taifa na nani National Game Reserve, Selous Game Reserve. Selous Game Reserve kila mtu anaifahamu, ni sehemu ambayo kiuhalisia ni kama ilivyo tangu dunia ianze, imelindwa kama ilivyo, huwa kunaruhusiwa uwindaji, lakini kumekuwa na changamoto za kuingilika kule ndani. Kwa hiyo kupitia huu mradi tutakuwa tumeboresha madaraja, vibarabara za mbugani, lakini si zile kama tunazoziona hizi za huku. Kwa hiyo na penyewe tutaibua fursa za kiutalii ndani ya Selous Game Reserve ambayo na yenyewe ni kubwa. Siwezi kuzitaja nchi, lakini kuna nchi jirani ukiziunganisha ni mbili ndani ya sisi ni hifadhi ya taifa. Si hifadhi ya taifa, lakini kuna nchi jirani unaziunganisha mbili kwa ukubwa wake. Kwa hiyo hizi ni fursa kubwa sana. Tumeona ni vyema tukazifungua kwa kuziwekea miundombinu, lakini pia kuzitangaza zaidi. Si hilo tu, pale Iringa kuna uwanja wa ndege ambao haufanani na hiki tunachokwenda kukifanya. Kwa hiyo tumedhamiria pia kuujenga ule uwanja wa Iringa pale, uwanja wa ndege wa Iringa. Kwa hiyo kupitia mradi huu pia kutakuwepo na kujenga uwanja wa Iringa. Lakini kingine kilichokuwa kinatuletea changamoto kubwa ni unaiunganishaje Ruaha National Park na Iringa. Barabara ilikuwa ni ya vumbi na ni ngumu kupitika. Tulichokifanya ni kuwa pia na ile barabara tutaijenga kwa kiwango cha lami kupitia mradi huu, ili barabara hiyo iweze kupitika vizuri mpaka kule mbugani. Na hii haitaingiliana na hifadhi ya taifa, hapana. Hii iko nje ya hifadhi ya taifa, Kimazingira watu wa World Bank wako sensitive sana na mazingira, wasingelituruhusu, lakini pia wameahidi kutujengea hiyo barabara kwa kiwango cha lami. Kwa hiyo kwa kifupi, mradi huu unaenda kuibua fursa, lakini fursa za uchumi kupitia sekta ya utalii kusini mwa Tanzania. Kwa hiyo Iringa itakuwa ni habu na fursa za kiuchumi kule zitaibuliwa, na habu ya fursa na habu itakuwa ni pale Iringa.